Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ndio msimamizi mkuu wa sekta zote zilizoko chini ya wizara hiyo, ikiwa na kazi kubwa ya kuandaa sera na mikakati ya kuendeleza sekta zilizoko chini ya wizara hiyo.
EIF ni chombo kilicho chini ya shirika la biashara duniani, yani WTO. Na hapa wamefadhili mradi unaokwenda kumkwamua mjasiriamali wa chini. Mkoani Kigoma ikaendeshwa semina inayokwenda kumjengea uwezo mkulima wa mchikichi, zao maarufu mkoani hapa.
Lengo la mradi ni kuwasaidia wajasiriamali kujenga na kukuza uwezo katika uzalishaji, uwekezaji na biashara, yani productive capacity building, kuimarisha ushindani wa biashara ndogo na za kati kwa masoko ya ndani, kimataifa na kikanda, kupunguza umaskini na kutoa ajira kwa wanawake na vijana. Wafadhili wa mradi huu ni EIF ambao ni Enhanced Integrated Framework, chombo kinachopatikana Shirika la Dunia la Biashara, World Trade Organization. Wafadhili wengine ni UNDP, United Nations Development Program, kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Kigoma tunategemea kujenga viwanda viwili vidogo vya kusindika zao la chikichi katika halmashauri ya Uvinza eneo la Sunuka na halmashauri ya Kigoma DC katika eneo la Nyamuhoza.
Muhtasari umepata ufahamu juu ya lengo la mradi huu, lakini mategemeo ni yapi?
Tunategemea kuboresha zao la mchikichi ziwe katika ubora wa hali ya juu na shindani ili ziweze kuuzika vizuri katika masoko ya ndani na ya nje. Pia wakulima watapewa mafunzo ya kilimo biashara, usindikaji wa mazao yatokanayo na chikichi ili kuweza kukuza uwekezaji na mazao kwenye masoko ya ndani, nje na kikanda pamoja na kimataifa. Wakulima wa chikichi watawezeshwa mashine za kusindikia mafuta ya mawese na bidhaa zinginezo zitokanazo na zao la mchikichi ikiwemo mise. Pia mradi huu kwa upande wa Kigoma inategemea kutoa ajira kwa kina mama na vijana ambayo inakadiria itatoa ajira kwa zaidi ya wajasiriamali 1000.
Serikali ina jukumu kubwa la kumjengea uwezo mwananchi wake kwa uchache, na majukumu hayo ni yapi, na hasa kutoka katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara?
Jukumu kuu la serikali zote hapa duniani ni kuhudumia wananchi wake kwa kuboresha maisha yao na kutengeneza future ya hiyo nchi au community. Kwa hapa Tanzania, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inalo jukumu kuu la kuandaa sera, mikakati na programs zinazolenga kuendeleza shughuli za uwekezaji, viwanda na biashara. Na moja ya majukumu iliyonayo ni kuwahudumia wajasiriamali. Na kupitia jukumu hilo ni kwamba ina sera na mikakati mbalimbali ambayo inaongoza namna gani serikali inaweza kuwahudumia wajasiriamali ili kuwatoa mahali walipo na kuwafikisha sehemu ya juu ya maendeleo. Na sera kuu ambayo ilikuwa inatuongoza katika kuhudumia wajasiriamali ni sera ya viwanda vidogo na biashara ndogo ya mwaka 2003.
Umasikini si jambo jema. Kazi ndiyo msingi wa maendeleo. Mradi una mkakati gani wa kumkwamua mjasiriamali?
Serikali iliona kwamba ndio njia iliyo rahisi kuviwezesha vijiji kuwa na viwanda vyake huko vijijini ambavyo vinaweza vikasaidia kupunguza mzigo wa ajira vijijini, kuongeza vipato kwa wanavijiji na kusaidia kupunguza umaskini vijijini. Mradi wa EIF ambao unalenga kusaidia kuanzisha viwanda vya uchakataji kwa baadhi ya mazao vijijini ni moja ya njia ambazo serikali inazitumia katika kusaidia kuinua shughuli za viwanda vijijini.
Mradi umefika, lakini wanufaika wa mradi huo wanauelewa wote katika kile wanachokwenda kukitekeleza?
Tulianza mafunzo haya ya awali katika wilaya ya Uvinza katika kijiji cha Sunuka, na kule tulikutana Na kikundi kimoja ambacho kitakuwa ni sehemu pia ya kumiliki kiwanda hiki. Kule tulifanya mafunzo ya awali kwa muda wa siku 2 na tayari wanakijiji ama kikundi kile kimepata hamasa kubwa ya kupokea mradi ule. Kwanza wamejifunza ni namna gani ambavyo wamekuwa wakikosea katika uchakataji wa zao la mchikichi, na sasa wamefahamu kwamba kiwanda hiki kitakapoanza kutengenezwa na kukamilika ni vitu gani ambavyo vitakuja kuwasaidia na kuondokana na changamoto walizokuwa nazo. Kwanza ni ubora wa mafuta. Mafuta yalikuwa yanachakatwa katika mazingira ambayo sio sahihi, lakini kwa sasa kiwanda kitakapokuwa kimekamilika mafuta yale yatakuwa yanachakatwa ndani ya masaa 24, na jukumu hilo pia litapelekea uboreshaji wa mafuta na pia ufanisi wa kutengeneza mafuta ule yale utaweza kuongezeka. Lakini si hivyo tu, kutakuwa na mashine mbalimbali katika kiwanda kile. Kwanza mashine ya kukamua, lakini pia mashine ya kubangua mise na pia mashine ya kukamua mafuta ya mise, na hivyo itaruhusu sasa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na zao la mchikichi. Vivyo hivyo tumekuja katika kikundi kimojawapo katika wilaya ya Kigoma, na hapa tumekutana na kikundi cha Irakoze, ambapo katika kijiji hiki cha Nyamuhoza tumeweza pia kutoa hamasa na kuwapa mafunzo ya awali kuelewa mazao ya mchikichi yanachakatwa kwa namna gani, lakini pia changamoto gani ambazo wamekuwa wakikumbana nazo na namna gani ambapo mradi huu unakwenda kuzitatua changamoto zote hizo.
Mafunzo yakatolewa kwa wanavikundi wanufaika wa mradi. Hatua gani hasa inafuata?
Kwa hivyo ni mafunzo ambayo yamefanyika katika kila wilaya kwa siku 2, lakini pia tumeshirikiana na viongozi. Viongozi kwa maana ya mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji katika sehemu zote mbili, na wao wametoa ushirikiano mkubwa. Na hatua ambayo tumekuwa tukikamisha katika kila kijiji ilikuwa ni kuangalia eneo muafaka ambapo kiwanda hicho kinaweza kikajengwa. Na katika wilaya zote hizi mbili tumepata maeneo mazuri, maeneo ambayo yana vigezo vyote, kwa maana ya kwamba yapo karibu na miundombinu ya umeme, lakini pia yapo karibu na uwezekano wa kupata maji, lakini pia hata barabara zinapitika. Kwa hivyo mradi sasa katika hatua hii tunaona sisi SIDO tumeridhishwa na hatua hii. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni utekelezaji wa mradi.
Mtazamaji, mchikichi ni zao la aina gani na zipi faida zake?
Zao la mchikichi ni mbegu adimu ya mafuta ambayo inatoa aina mbili za mafuta. Inatoa mafuta ya mawese na inatoa na mafuta ya mise kwenye zao hilo hilo moja. Hiyo ni sifa ya kipekee duniani. Takriban wakulima wadogo wadogo wanaoshiriki katika zao hili mkoani kwetu wanakaribia kati ya 25,000 mpaka 30,000. Mnyororo wa thamani wa zao la mchikichi umegawanyika katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni uzalishaji mbegu bora na utayarishaji miche bora pamoja na wasambazaji wa mbolea na kadhalika. Eneo la pili ni la uzalishaji, miche inaingizwa shambani, inapandwa, inasubiriwa kuvunwa. Eneo la tatu baada ya kuvuna ni uchakataji. Katika uchakataji pamegawanyika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuchakata mawese ghafi, na ndio hilo jambo linaloelekea kwa ndugu zetu wa Nyamuhoza na Sunuka, watutengenezea mawese ghafi. Kwa hiyo zao hili lina mazao mawili wakati wa uchakataji. Mawese ghafi peke yake yanauzwa dunia nzima, yanayosafishwa ndio yanaletwa kwa sisi walaji. Haya ya ghafi yanapelekwa kwenye viwanda.
Mafanikio hayaji hivi hivi na huwezi kufanikiwa kama hujafanya utafiti. Kwenye zao la michikichi, utafiti unasemaje?
Tulipoanza kazi zetu za utafiti na uendelezaji wa zao la mchikichi, tuliona kwamba kuna changamoto kadhaa katika zao la mchikichi, katika kilimo cha mchikichi nchini Tanzania.
Na changamoto kubwa nne tulizozibaini ni changamoto ya kwanza ni uhaba wa mbegu za kisasa za mchikichi, kwa sababu mbegu zilizopo ambazo zinalimwa Tanzania kama kwa 90% ni za kienyeji ambazo uzalishaji wake uko chini, ni zinatoa tani kama tani 1.6 kwa wastani kwa hekta, wakati tukiwa na mbegu za kisasa tunaweza tukapata tani 4 mpaka 5 kwa hekta. Lakini changamoto ya pili ni ukosefu wa elimu bora ya kilimo cha mchikichi kwa wakulima na maafisa ugani. Na changamoto ya tatu tulionayo ni kwamba miti mingi ya michikichi tulionayo Tanzania, hasa hapa Kigoma, imezeeka. Tunaposema imezeeka ni kwamba mingi na miaka 60 na kuendelea, wakati mti wa mchikichi ili uzae kwa tija inatakiwa usizidi miaka 30. Na changamoto ya nne ni uchakataji wa zao la mawese. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tulizibaini, na sisi katika kufanya utafiti na uendelezaji wa zao la mchikichi tulijipa kazi kubwa ya kuanza nayo kwamba tuzalishe mbegu bora za michikichi na tuweze kuzisambaza kwa wakulima. Na tunapozalisha hizi mbegu tunataka tutatue changamoto ya ukosefu wa hizi mbegu bora. Tanzania tumelima eneo dogo sana la mchikichi kwa sababu tuna takribani hekta 500,000 nchi nzima zinazoweza kufaa kwa zao la mchikichi, lakini kama tumelima eneo kubwa hatujazidi 10% ya eneo hilo. Kwa hiyo tunapozalisha hizi mbegu tunataka tupate mbegu bora, hapo hapo tupanue eneo la kilimo cha mchikichi nchini, lakini vile vile tuondoe hii miti ambayo imezeeka, tupande miti mipya ambayo itakuwa ikizaa kwa tija.
Unapoitaja SIDO basi umezungumzia maendeleo ya viwanda vidogo na vya kati. Kwenye mradi huu SIDO wakatoa ahadi.
Na penda tu niwahakikishie wale wote wanaosimamia huu mradi ni kwamba sisi kama SIDO tunaenda kuutekeleza huu mradi kwa weledi na umakini wa hali ya juu. Tunasema hivyo kwa sababu tayari tuna uzoefu, tumeshajenga viwanda kadhaa hapa Kigoma ambavyo vinachakata zao hili la chikichi, lakini vile vile tumetoa mashine nyingi ambazo zimesambazwa hata maeneo mengine ya nchi ambazo mashine hizi zinatumika katika kuchakata zao la mchikichi. Lakini tunaomba kuhakikishia tu kwamba endapo shughuli zingine zozote, kazi zingine zozote zitakazojitokeza, tafadhali tutumieni ili tuhakikishe kwamba tunasonga mbele kwa pamoja.
Serikali sikivu ndiyo serikali ya watu. Je, imeandaa mazingira gani katika kujenga uchumi wa viwanda?
Serikali yenu sikivu, serikali yenu pendwa ya awamu ya sita, kama nilivyotangulia kusema, imeandaa mazingira wezeshi na mazingira bora ya kujenga uchumi wa viwanda. Na huwezi kujenga uchumi wa viwanda vikubwa, bali unaanzia na viwanda vidogo, viwanda vya kati ambavyo mwisho vitapelekea kuwa na viwanda vikubwa. Hivyo basi tunashuhudia mazao ya kilimo yakichakatwa vyema na viwanda mbalimbali. Juhudi hizi zimeongeza tija kwa wazalishaji na ubora wa bidhaa umeongezeka. Hasa leo hii tunashuhudia kuongezeka kwa thamani kwa zao muhimu na adhimu la chikichi katika mkoa wetu wa Kigoma. Naomba niwafahamishe kuwa azma hii ya serikali ya kuhakikisha uchumi wa viwanda unafikiwa na mazingira wezeshi katika sekta ya viwanda na biashara inaboreshwa kunapelekea matokeo yake kuyaona katika maeneo mbalimbali kama vile maeneo ya SIDO na miradi yake inayotapakaa nchi nzima. Pamoja na matokeo yanayoyaona hata katika eneo hili ambapo wajasiriamali mmejikusanya na kuonyesha baadhi ya bidhaa zilizosindikwa na kufungashwa kwa ubora zinaotokana na mazao yakiwemo haya mazao ya chikichi. Hongereni sana wajasiriamali Kigoma.
Kuna mkakati gani wa kuliongezea thamani zao la mchikichi?
Pale katika maeneo ya SIDO kitazinduliwa kiwanda ambacho kitaweza kuchakata tani 6 kwa saa moja ya zao la chikichi. Haya ni maendeleo makubwa na hatuna budi Kuwapongeza TCCIA kwa dhamira yao ya dhati ya kumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kuwakomboa watu na uchumi wa viwanda. Zao la mchikichi ni zao bora na lenye matokeo chanya katika kuendeleza na kuinua uchumi wa Tanzania. Zao hili likitiliwa mkazo na kuwekewa mkakati wa pamoja, ni zao linaloweza kuongeza ajira kwa kuongeza uzalishaji na kupunguza uagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi, kwa kuwa tutaweza kujitosheleza katika uzalishaji wa ndani itakayopelekea kuinua kipato cha Watanzania. Na hapa lazima tuwapongeze sana TARI. TARI wametueleza jitihada zao za kuzalisha mbegu, lakini pia tuupongeze mkoa kwa maelekezo yake, kwa kuwa kila halmashauri inapaswa kuwa na kitalu cha michikichi.
Wanufaika wa mradi wana mtazamo gani hasa?
Ya mradi huu umekuja kwetu kwenye kikundi chetu hiki katika kijiji chetu cha Sunuka. Kwanza umekuja kutuletea uchumi sisi akina mama kutokana na kiwanda hiki tunacholetewa. Kwanza ni kiwanda fanisi, halafu kinalinda hata afya yetu sisi wananchi wa Sunuka na maeneo mengine yaliyotuzunguka. Maana mafuta haya ni safi na salama. Kwanza hayaozi, mkungu unaukata hapo hapo na kuukamua hapo hapo au na kukoroga hapo hapo. Ukiwa safi haujaharibika sehemu yoyote. Kwa hiyo nilifurahia sana na nimenufaika zaidi. Ninashukuru sana kupata kiwanda hiki.
Rais wetu wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa kutuona wakina mama, maana tulikuwa ni watu ambao tuko chini sana, lakini kwa upendo wake mkubwa ametuona kwamba sasa tupendelea tutoe kwenye kutoka sehemu hii atuingize kwenye sehemu nyingine ambayo sasa kama sisi wamama tunafurahia sana. Naamini kwamba kupitia yeye tutainuka wamama wajasiriamali, tutakuwa na kipaumbele sana. Tutatoka kwenye hali ya umaskini angalau tusogee kidogo.
Naishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu wa kuchakata mafuta na mise na kwa kushirikiana na SIDO. Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji naona nitawapa ushirikiano kwa muda wote katika shughuli zao. Tena namshukuru sana rais kwa kufanya hili, na mimi popote nitapoweza kukutana na rais nampa pongezi na nampa hongera sana. Hata kwenye vyombo vya habari. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuangalia wakina mama na hii miradi anawapa, nampongeza makundi aendelee kuyadhamini kama anavyoyadhamini.
Tunawapongeza sana wadau mbalimbali wawiwe kuja kuwekeza Nyamuhoza. Tuna shida tu ya kupata vitu vinavyotuendeleza kiuchumi, lakini migogoro ya kufanya wawekezaji wasikae hapa kwetu haipo. Ni mazingira ambayo watu wake kwa kweli wanapenda watu. Kwa hiyo mimi ni waombe tu wadau mahali walipo, waliotufikia na watakao kuja, wakaribie Nyamuhoza.
Na nachoweza kuahidi mimi kwa mamlaka niliyopewa kama mteule wa serikali kuhakikisha halmashauri hapa, nitasimamia kiwanda hichi na rasilimali zake kwa maana ya miundombinu kwa kushirikiana na wanakikundi na wanakijiji kwa ujumla, kwa kuhakikisha kwamba kitakuwa endelevu na kitakuwa salama na kutoa mafanikio yaliyokusudiwa na waliokileta kwa maana ya serikali.
Naishukuru serikali kwa kutupa hizi mashine. Pia nashukuru SIDO kwa kutuletea mafunzo mazuri na kwa kutuelekeza jinsi tutakavyoanza na jinsi tutakavyoendelea. Na tunawaomba SIDO wazidi kuja kutuelekeza ili tusirudi nyuma, tuzidi kusonga mbele. Tunaomba Mungu awajalie kila la heri.
Mtazamaji, kila jambo lina malengo yake. Tumesikia mengi kuhusu mradi huu, lakini nini hasa malengo ya mradi?
Nia ya mradi ni kujenga viwanda viwili Kigoma, katika halmashauri ya Kigoma. Tumefika hapa kuona mfano wa kiwanda ambao vimetanguliwa kujenga pamoja na kuangalia mashine ambazo zimejengwa na TIC. Kupitia mradi wetu wa hii After ya One tutajenga mashine kama hizi, na tayari tumeshazungumza na wakina mama ambao ni wanakikundi hapa, wametueleza faida za kutumia mashine, kwa sababu hapo awali walikuwa wanatumia mashine za jadi au mashine za kawaida. Kwa hiyo tumewasikiliza na wanasema kwa sasa wanatumia muda mdogo na bidhaa inatoka bora.
Kwa kupitia mafunzo ya awali ya SIDO, tumeweza kuwawezesha wakina mama kupata elimu ya kibiashara na pia elimu ya kutumia hizi mashine. Kwa hiyo tuna imani kupitia hiyo elimu, vikundi hivi ambavyo tumevichagua vitaweza kutoa bidhaa ya uhalisia na yenye ubora zaidi.
Asante kwa kutazama makala hii inayoangazia mradi unaokwenda kulijengea thamani zao la mchikichi.